Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video yako, then turn on notification.
Yes, let me be honest, labda kuna vitu vingi sana ulikuwa huwezi kuvijua na kuvithamini kutoka kwa mtu, aidha labda kutokana na kutokuwa na skendo nyingi hasa katika nchi ya Tanzania. Kuna mambo mengi ambayo of course yanaendelea kupitia Instagram, Facebook pamoja na Twitter, lakini sisi kama The Minutes TV tumeona tukae nao mbali kidogo, kutoweza kuya publish kutokana na hii hali ngumu ambayo inatukumba au hali ngumu ambayo inatukumba kwa Mo Dewji. And of course kuna msiba ambao unaendelea sasa hivi wa mzee Yusufu kafiwa na mamake RIP Mother, na kama utakuwa na chochote unaweza ka comment hapo RIP. Lakini pia kikubwa ambacho nilikuwa nataka niwaeleze ni kuhusu Mo Dewji, kitu gani ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi. Jeshi la polisi bado linaendelea na uchunguzi, labda niwe mkweli na niwe muwazi kama The Minutes TV uongozi mzima ulivyonituma niwaambie. Mambo sasa ameeleza kwamba bado wanaendelea na uchunguzi na of course ni hatua nyingi sana ambazo zinafanyika sasa hivi ambazo ukianza kuangalia airport pale wameshaweka ulinzi wa kutosha. Ukianza kuangalia pale katika usafiri wa watu kwenda Zanzibar kuna ulinzi wa kutosha, sehemu mbalimbali kuna ulinzi wa kutosha, na mpaka sasa hivi kuna taarifa nyingi ambazo zinaendelea. Nikishamaliza kuongea kupitia hii voice over, mwishoni nitawekea clip ya Mo Dewji ugundue Mo Dewji ana thamani gani katika nchi yetu. Lakini pia kuna vitu vingi ambavyo labda ulikuwa huvijui kutoka kwa Mo Dewji. Ukiachilia mbali serikali, mtu ambaye anaongoza kwa kutoa ajira Tanzania nzima ni Mo Dewji. Yaani ukiachilia mbali serikali, Mo Dewji ni mtu ambaye anaongoza kutoa ajira kwa vijana, lakini sio vijana tu, kwa watu wengi nchini Tanzania. Kwa hiyo unaweza kujua kwamba huyu mtu bwana ana potential kiasi gani. Potentiality yake ni kubwa sana kwa nchi yetu. Kwa hiyo sisi kama The Minutes tumeona ni muhimu sana kusitisha matangazo ya aina nyingi au matangazo mengine ambayo yanaendelea, either mpaka Mo Dewji apatikane, then ndo tuendelee na taarifa zingine. Kama una chochote, endelea kumwombea Mo Dewji sehemu yote ulipo, lakini pia unaweza ka comment kupitia comment section hapa. Pia usisahau kwamba mwisho wa hii video kuna clip ambayo nitawekea inamhusu Mo Dewji na kuna maneno mazuri sana ambayo Mo Dewji ameongea. Kwa mimi naitwa Bonish David, napatikana Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Pia unaweza kanicheck Bonish David Instagram ukaniambia kitu gani ambacho nahisi labda tunaenda kinyume, au hapo hapo tu kupitia comment section mimi nitakujibu, wala usijali. Of course tumekuwa sambamba sana na nyie kwa sababu mnatupa support kubwa, mnatupa moyo wa sisi kuendelea, mnatupa kile kitu ambacho sisi tunakihitaji. Asanteni sana subscriber wetu. Kama bado hujasubscribe, kuwa wa kwanza kupata stori zetu, ni lazima usubscribe ili uendane au usafiri na stori nzuri ambazo tutakuwa nakuletea. Asante.
When you pray, you have faith in the Lord, in God. So you're ready for anything. What's going to happen is going to happen if God wills. What's not going to happen is not going to happen if God wills. He knows what is best for me. So that takes a lot of pressure off you as a person in your daily life.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video yako, then turn on notification.